Tusome Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 9:6.
Wakorintho wa pili 9:6 inasema, lakini nasema neno hili,
Lakini nasema neno hili,
apandaye haba atavuna haba,
apandaye haba atavuna haba,
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kwa ukarimu.
Ehe.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwako. Stop. Haleluya. Kila mtu amekusudia, lakini kuna neno moja limejificha hapo. Apandaye haba. Je, una mbegu haba? Una mbegu, kama una mbegu haba utavuna haba. Wakulima wenzangu tuliolima kule bara, simple. Unajua eh? Hivi mtu kama ana heka 10 atapeleka debe moja la mbegu. Itabidi awe lazima awe na gunia kadhaa. Lakini debe moja manake halitoshi kupanda heka ngapi? Heka 10. Kwa hiyo kama una mbegu yako hakikisha sio haba. Kwa sababu anasema apandaye haba atavuna haba. Endelea.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye
Maana Mungu humpenda yeye
atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema
Ehe. Angalia, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, ehe,
kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha,
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha.
naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Yeye ampaye mbegu. Kwa hiyo hiyo mbegu ulio nayo ulipewa na nani? Ongeza sauti. Hiyo mbegu ulio nayo ulipewa na nani? Na amesema amekupa mbegu ukapande. Haleluya. Na ukipanda, anasema baada ya kupanda atakupa tena. Alafu baada ya hapo basi atayazidisha mazao yenu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo mbegu ulio nayo unayekuja kupanda ulipewa na baba yako, anataka upande. Baada ya kupanda pia anasema atakupa mbegu, lakini pia atazidisha mazao, atazidisha mafanikio yenu. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi siku ya leo. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa tunataka tusome sehemu nyingine tena ambaye ndiyo ina msingi huo huo. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya 55:10.
Isaya 55:10 inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko,
Ehe. Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala mvua inapokuja haitarudi huko tena,
bali huinyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu
inainyeshea ardhi na kuidhalisha na kuichipuza, ikampa mtu anayepanda mbegu na mtu alaye chakula.
na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka kwenye kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yake. Aya, neno limetumwa leo la kupanda mbegu. Kwa hiyo ile mbegu unayepanda, haleluya, itakupa mazao, itakupa mafanikio. Wiki hii utatembea kwa ushindi, utaona chemichemi za neema na baraka juu yako. Mambo ambayo yalikuwa magumu, sema amina. Mambo ambayo yalikuwa magumu yatakuwa rahisi kwako. Mbegu hii ikazae mara 30, Mara 60 mpaka mara 100. Sema amina. Ongeza amina tena. Ongeza amina tena. Haleluya. Mbegu itazaa. Hakuna mtu yote anayepanda alafu asifanikiwe. Haleluya. Hakuna mtu yote anayepanda asifanikiwe. Waulize watu wa vijijini, wanapanda mazao, mbegu zao, lakini wanavuna mavuno, kwa sababu Mungu anamheshimu sana mtu anayepanda. Haleluya. Bwana apewe sifa. Umepanda kwa ajili ya maisha yako, kama ni watoto wako, kama ni ndoa, kama ni kitu gani, unajua wewe ulioongea na Mungu. Na sasa hivi nakupa nafasi ya kuongea na Mungu. Kamata mbegu yako.